Isebania, kaunti ya Migori, walikamata bangi iliyo na thamani ya shilingi milioni 9 katika oparesheni iliyoongozwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Migori, Francis Nguli. Kwa mujibu wa Nguli ni kwamba ili kuwakamata washukiwa hao, polisi walilazimika kupiga risasi gurudumu ya gari hilo aina ya Toyota Prado yenye nambari ya usajili KCL 532E ambalo lilibeba bangi hiyo. Watu wawili walitiwa mbaroni huku mmoja akiweza kutoroka. Naibu kamishna wa kaunti ya Kuria Magharibi alifichua kuwa kuna mabadiliko ya mbinu za usafirishaji kati ya walanguzi wa dawa za kulevya ambapo wanatumia magari ya hali ya juu tofauti na siku za zamani.
An intelligence from our informers and also members of the public that there are narcotic drugs which are being brought to our country, and we laid an ambush in our porous border at a place called Nyamitaburo. We were able to catch up with them with the same vehicle. So inside that vehicle, we were able to intercept and search and get 6 sacks of narcotic drugs, precisely cannabis sativa, to wit almost 300 kilograms, with a street value of Kenya shillings 9 million. And of course, we were able to put the two in custody. And this morning, we took the two suspects in court.
Kulingana na assessment yetu ni kwamba kumekuwa sasa na mabadiliko, change of tactic, change of strategy, kwa sababu hapo awali tulikuwa tumezoea kuona wakitumia magari kama hizi za matatu, walikuwa wanazoea kutumia pikipiki, walikuwa wanazoea kutumia Probox.
Na wakulima kutoka